SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Halo, habari, karibu tena katika mfululizo wa episodi zetu. Hii naamini ni episodi ya tatu, na kama huja subscribe katika channel hii tunakuletea fresh content, na jina langu ni Elias Patrick, na katika episodi hii tutakwenda kuangalia sasa masuala mazima ya budget. Watu wengi wanapenda sana, wanaongea sana kuhusiana na budget. Yo, andika budget, andika budget, na watu wengi ama walimu wengi wamefundisha budget imekuwa ni kitu kigumu, ni kitu ambacho kina complication nyingi, lakini katika video hii nitakwenda kukufundisha bajeti tatu tu, namna tatu za kuandika bajeti ambazo ni simple kabisa. Mtu yeyote unaweza kuandika bajeti yako alafu ukaamua kuishi bajeti yako. Bajeti ni nini anyways? Bajeti kwa maelezo marahisi kabisa ni namna unavyoiambia hela yako iende wapi, yaani namna ya kuallocate hela yako, unataka hela yako itumike wapi. Hiyo ndio simple definition ya budget. Budget simply means telling where your money should go, kuiambia hela yako iende wapi. Kama hauna budget, hela yako itakwambia inataka iende wapi. Kama una budget, wewe unaiamrisha hela yako iende wapi. Hizo ndo tofauti kati ya mtu anaishi kwa budget na mtu ambaye anaishi bila budget. Na moja ya dalili kabisa kuwa wewe uishi ndani ya budget ni mtu wa madeni sana, alafu madeni yasiokuwa ya lazima, yasiokuwa na mpangilio. Deni sio tatizo, lakini swala hilo deni ni ishara ama ni kiashiria cha tatizo kubwa ambalo liko nyuma ya pazia, ni kuwa hauishi chini ya unachokipata au wewe sio mtu wa budget. Lakini swala la deni na masuala mazima ya namna ya kuchomoka katika madeni sugu na namna ya kuweka akiba tutakwenda kujifunza katika episode za siku za usoni. Lakini siku ya leo hebu tuende kuangalia namna tatu au vitu vitatu vya kuzingatia pale unapotaka kuandika bajeti yako. Tayari katika episode ya pili, kama hujaangalia episode ya pili na kushauri nenda ukaangalie katika episode ya pili. Lakini in summary, katika episode ya pili tumeangalia, tumeishia sehemu ya kuandika nini matumizi yako ni yapi. Umeshajua kabisa sasa hivi tayari natumia hiki na hiki na hiki. Kama hujaangalia na kusii tena, rudi episode ya pili ukaangalie ili mwendelezo huu uwe na maana kwako. Kwa hiyo tayari umeshajua unatumia kiasi gani, sasa unaweza kuanza kuandika budget. Na mimi kuna maeneo kama manne. Usianze na maeneo mengi, anza na maeneo manne ya msingi. Anza na eneo la chakula. Nenda kwenye eneo la kuna malazi, makazi, mavazi, Afrika, na ile eneo la mengineyo ama emergency ama dharura. Kwa hiyo kuna maeneo kama manne ya msingi ambayo unaweza ukabudget hela zako. Eneo la chakula, kuna eneo la usafiri, kuna eneo sasa kulingana na wewe unatizama video hii, weka tu maeneo, lakini kati ya maeneo ambayo sio compromise, la kwanza ni eneo la chakula. Kama unavyojua chakula ni cha muhimu sana. Kwa hiyo lazima hela iwepo pembeni, lazima uwe umeshatenga hela mahususi kwa ajili ya chakula. Kama umeajiriwa, tenga hela pia kwa ajili ya usafiri ili usikose kwenda kwa mwajiri. Kwa hiyo kuna maeneo, wewe utaniambia kwenye comment hapo ni maeneo gani. Anza at least na manne, matatu manne, ukiweza mpaka matano. Alafu sasa ukishayatenga hayo maeneo, mimi binafsi huwa napendelea system moja na ya kutumia bahasha. Kwa hiyo nachukua bahasha. Kuna vitu vitatu ambavyo nimesema nitavishare. Kabla sijavishare nataka tu niwape tips binafsi ninazozifanya. Kwa hiyo mimi ninachofanya, nimeshaandika kuna chakula, kuna usafiri, kuna sadaka, alafu na utoaji pia ni kati ya sehemu, kwa sababu Mungu anakubariki pia uwe baraka kwa watu wengine. Na Mungu akikubariki kwa kifedha pia anategemea pia fedha zako utatumia pia kwa ajili ya kazi yake. Kwa hiyo Mungu anakubariki kifedha pia ili na wewe uwe baraka katika kazi yake. Kwa hiyo giving pia ni sehemu ya muhimu sana katika masuala mazima ya fedha. Na kwa hiyo mimi binafsi nimetenga hayo maeneo ya chakula, usafiri, nimeweka eneo la emergency au emergency fund au akiba, lakini pia nimeweka eneo hilo la mengineyo, luku, sijui maji, Dawasco, nimeweka huko pembeni. Kwa hiyo ninachofanya, nimeshajua kwa mwezi natumia kiasi gani. Kwa hiyo hela nikiipata ile nachukua kama ni 200,000 naenda kwenye chakula na iweka bahasha cash. Siweke hela sijui kwenye benki. Na hiyo episode ya siku nyingine tutaongelea masuala mazima ya benki kwa wale watu ambao wanadhani fedha zao ni salama. Ni salama sana kuwa benki, lakini kuna siri ambayo iko nyuma ya benki ambayo kwenye episode za mbele tutajifunza masuala ya uwekezaji. Sasa hapo tutaelewa masuala mazima ya je, ni sahihi kuweka pesa benki. Lakini kwa leo tuendelee kwanza na nitawapa tu mfano wangu binafsi wa namna ninavyoandika bajeti yangu. Kwa hiyo naandika 200,000 labda naweka kwenye bahasha ya chakula naweka 200,000, bahasha ya akiba naweka laki, bahasha ya nauli naweka 80,000, bahasha sijui ya matumizi ya nyumbani madogo madogo naweka 50,000. Kwa hiyo ninachofanya kwenye hizi bahasha nne, siku hela ya chakula labda imebaki laki, alafu hela ya mengineyo imeisha, naweza kujikopesha nikatoa 30,000 huku kwenye chakula nikaongezea kwenye mengineyo. Kwa hiyo mwisho wa siku najikopesha. Siku hela zikiisha, maana yake na matumizi yameisha. Yaani sehemu moja lazima ujinidhamishe ni kuwa when money is over ukopi. Kwa hiyo hii usikope, lazima uwe na kitu hicho cha tatu ambacho mimi nimekiweka, emergency fund, hela ya akiba. Watu wengi hawana hela za akiba, na tutajifunza huko mbeleni swala la emergency fund. Emergency fund ni nini? Hela ya akiba ni nini na kwa nini ni ya muhimu katika hatua hasa za kukuza pesa, kwa sababu pesa haikui kwa kuwekwa akiba, pesa inakuwa kwa kuwekezwa, na katika uwekezaji tutajifunza zaidi. Kwa hiyo mimi binafsi ndivyo ninavyotenga pesa. Kwa hiyo mwisho wa siku, when money is over, no more spending. Hela zikiwa zimeisha, maana yake hatutumii tena. Hapo kama tutaanza mifungo sawa, lakini tunahakikisha tayari nimesha track pesa ambazo zinavyotakiwa kuwa kwenye kutumika katika familia yangu, lakini pia kama wewe hujaoa, namna wewe binafsi utakapokuwa unatumia pesa yako. Kwa hiyo natamani sasa nishare sasa vile vitu vitatu ama funguo tatu ambazo nitamani kukushirikisha kwenye ile eneo la budget. Kuna aina tatu za budget. Aina ya kwanza tunasema a want budget. A want budget ni nini? A want budget ni matumizi yale ya sio ya, ni ya lazima, lakini sio ya lazima sana, kama kumnunulia mpenzi wako simu mpya, kubadilisha wigi, kubadilisha kochi nyumbani. Ni matumizi mazuri, lakini sio kwamba mkiyakosa hayo, yani maisha yatakuwa ni magumu. Kwa hiyo unapokuwa unaandika budget, unaanza kwanza, sio hiyo, sio ya kwanza, unaanza na ambayo nakwenda kuishare budget hiyo, budget ya pili. Sijaziweka katika mipangilio, nataka tu nizielezee alafu nitaziweka kwenye mpangilio. Kwa hiyo a want budget ni budget ambayo ni ya kununua vitu ambavyo ni sio vya muhimu sana, lakini at least uwe navyo, uwe na iPhone 14, uwe na kasuti kapya, kagauni kapya, kakiatu kapya. Hizo ni want budget. Lakini aina ya pili ya budget ni a need budget, na natamani unielewe zaidi kwenye a need budget. A need budget ni ile budget ya mahitaji ya nyumbani au mahitaji ya muhimu unayoyahitaji, ikiwemo chakula, ikiwemo usafiri, ikiwemo umeme, ikiwepo hela ya akiba. Hizo ni needs, ni mahitaji. Kwa hiyo kama ni nyumbani unanunua sukari, unanunua mchele, unanunua unga, hizo ni needs budget au mahitaji ya budget kwa ajili ya matumizi ya lazima nyumbani. Alafu ya tatu tunasema affordable budget, budget ambayo unaweza kuafford. Sasa nitaelezea hiyo ya tatu, nitaelezea kwa kutumia mifano hii. Kwa mfano, unataka kununua shati, moja linauzwa Mlimani City 100,000, alafu lingine linauzwa Karume 60,000. Sasa an affordable budget ni okay, sawa. Sisi tuna budget yetu, tuna 300,000 hapa, tuko tuna allocate. Tunaangalia kipi ni affordable, ni kile kile, lakini tunaweza kukipata at low price. Either tukipata, tunaenda sehemu kuna sale, kuna punguzo la bei. Kwa hiyo tunaangalia kipi ni affordable. Okay, tunataka kununua simu, lakini can we afford it? Na moja ya tatizo kubwa ambalo linakuonyesha ili linakusababisha ukope, you cannot afford it. Huwezi ku afford, huwezi yani huwezi kukimudu hicho kitu unachotaka kukinunua, lakini still unataka kukinunua. Hujakibajetia, huna hizo hela, yani unataka ununue kitu na hela ambazo huna. Mwisho wa siku inakupeleka kwenye madeni. Kwa hiyo cha tatu, hiyo budget ya affordable ni ya muhimu sana, hasa pale unapokuja kuandika hizi bajeti mbili, a need budget and a want budget. Kwa hiyo naanza na a need budget, naandika vyakula vya nyumbani, ila mke wangu labda ameniambia anataka wigi, naiongeza hapa kwenye wants, kwenye want budget. Sasa mwisho wa siku nikiwa na allocate pesa, labda mke wangu tuna 1,000,000 hii hapa, au wewe kama hujaoa una 500,000 yako, unajua kabisa aha, mahitaji yangu ya nyumbani ni 200,000. Okay, kwenye vitu ninavyokuwa nataka kununua naweza kabaki laki hapa. Kwa hiyo sasa unaanza kuangalia can I afford it?
Sawa, tunataka tununue vitu fulani vya nyumbani, lakini is this the best we can get? Twende gengeni au twende sokoni, watu wa gengeni wanapochukua hivyo vitu tukanunua sisi kwa bei ya jumla. Kwa hiyo unaweza kuresonate, kufanya reasoning. Kwa hiyo kama nataka ninunue, nikinunua kitunguu kimoja shilingi 200, nikienda wanakoviuza kwa bei ya jumla shilingi 50. Naenda kwenye affordable na kwenda, kwa hiyo nimesave 150 kwa mimi kwenda. Kwa hiyo hiyo ndo kwenye ile affordable budget. Kwa hiyo unaangalia hela iliyopo, available money, alafu unaangalia mahitaji yanayohitajika, alafu unaangalia can we afford, ambacho kitasubiri unakisogeza. Na sasa pale kwenye want budgets kuna vitu labda, hebu tusogeze hili swala la iPhone 14, tusubirie bei polepole kwanza. Kwa sasa hizo hela hatuna, tuna hela za chakula. Kwa hiyo maanake inaanza kukusaidia. Kwa hiyo hizo ni vitu vitatu vya kuzingatia pale unapotaka kuandika bajeti yako. Na bila kupoteza wakati, katika episode ya mwisho kabisa kwa season hii kutakuwa kuna mfululizo mwingi kabisa wa masuala mazima ya fedha, lakini katika episode ya 4 tutakwenda kuangalia masuala ya akiba, lakini tutaangalia masuala ya uwekezaji kwa sehemu tu, lakini kama utakuwa na swali sasa utatupia kwenye comment hapo, alafu tutakuja kujibu katika episode za siku za usoni, kwa sababu napenda binafsi kufundisha kwa njia ya maswali, kwa sababu maswali ni mtu ambaye ni mwanga, ambaye wewe kabisa unajijua vizuri. Na kwa kumalizia kabisa, I hope umepata information zitazokusaidia kuandaa bajeti yako. Have a need budget, have a want budget, but also check if you can afford those things you want to buy. Usinie ya juu, ni vizuri kutamani vitu, ila angalia uwezo wako kwa sasa ni upi. Simaanishi usitake vitu vizuri, ila anamaanisha kuna vitu vizuri kwa level yako ya maisha uliopo. Unaweza ukanunua mtumba wako Karume pale ukaupiga pasi ukapendeza ukampita mtu alinunua kwenye butiki huko. Kwa nini? Kwa sababu ya kiwango chako cha maisha. Kwa hiyo angalia kiwango chako cha maisha, usitake kuishi kama maisha kama mtu mwingine, usifosi wananionaje kazini, wanaona kila siku nguo hii au kwenye nyumba za ibada kwa yani usimridhishe mtu, kwa sababu swala la fedha ni la kwako. Kodi unalipa wewe, bili unalipa wewe, yani vocha unanunua wewe, hakuna mtu anakuja kulipia. Na kama unataka kuja kulipiwa mjini hapa, yatakukuta mengine ambayo sio mazuri sana kuyasema hapa mtandaoni. Mwisho wa siku watu watakuwa utaanza kulambalamba lift. Anyways, I hope umebarikiwa na video hii. Elias Patrick hapa, usiache kusubscribe kwa ajili ya series inayoendelea, na wiki ijayo ama katika mfululizo unaokuja tutaangalia sehemu ya 4, swala zima la akiba, swala zima nawezaje kukuza hii hela yangu. Sasa nataka hela yangu nipate faida, nataka nipate tu nijue namna gani ambayo naweza nikaitumia. Lakini pia tutaangalia swala zima la benki na namna benki wanavyotengeneza pesa zaidi kwa kutumia hela yako. Najua ulikuwa hujui siri hii. Tukutane wakati mwingine. Cheers, Eli.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.